Bana, big time sana kwako. Asante pia kwa kuendelea kutufuatilia, kutuamini. Hii ni Mnazi TV. Happy New Year kwako ambaye unakuwa ni mara ya kwanza kututizama. Mimi naitwa Inki Murano. Of course hii ni exclusive interview ya kwanza tangu ambapo tumeupokea mwaka 2024. 2023 ilipita na mambo yake, lakini pia tunaamini kabisa kwamba 2024 umeuanza kwa namna yako pia. Mimi niko fresh. Unaweza ukatuambia pia kwa namna yako mwaka 2024 umeupokea kinamna gani, lakini pia sio mbaya ukiendelea kutufuatilia Instagram, TikTok, lakini pia YouTube tunapatikana kama Mnazi TV. Exclusive interview ya kwanza kabisa tuko na mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana na wamefanya vizuri. Amefanya vizuri sana kwa mwaka 2023. Hit song kibao tumeziona kutoka kwake, lakini pia ana mengi ambayo mwaka 2024 amejipanga nayo. Mwamba wa kuitwa Jimmy Mnyampaa. Line nane za kishindo kufungua mwaka 2024, tuende nazo.
Yeah, nakwambia nitakuwa proud kila kona kuitwa Singida boy. Homo hapakuwa fresh ila bado tulienjoy. Wanangu kibao tu wamefia kindai kwenye uvuvi wa samaki wakapoteza uhai. Asante Mungu paka leo nipo hai. Nilipotoka kiukweli hapafai. Mateso tangu toto hadi leo nimekuwa. Cha msingi ni uhai, kila hatua dua. Siachi rap hadi siku natusua, kama pumzi silipii kivipi nibane pua. Kuhusu rap wala sikuanza jana, na hizo boom bap huwa na charaza sana. Siwezi shindana nao maana nilishashindikana. Bado nawapiga bao hata kama wakiungana. Uwezo wao bado upo chini sana. Na wapa stress wanaishia kula plama. Kunja sura kama umekula embe beach. Sikupi kodi kama wewe ni snitch. Mimi ndo kocha, tukutane kwenye pitch. Jezi uvai namba upati na utasugua bench.
E bana, jezi uvai namba upati na utasugua bench. E bana, happy new year bro.
Tunashukuru Mungu tumeona mwaka salama. Happy New Year kwako pia.
Asante. Mi kwangu mimi naweza nikaongelea kwamba 2023 ulikuwa ni mwaka mzuri kwa upande wangu, kwa mengi ambayo Mwenyezi Mungu amenifanikisha nayo. Kwa mwaka 2023 kwa Jimmy Mnyampaa ulikuwa mwaka wa aina gani?
Ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwa upande wa sanaa, lakini kwenye maisha yangu binafsi nje ya sanaa ulikuwa ni mwaka mgumu sana wenye changamoto nyingi. Yeah, so ulikuwa ni mwaka wenye ladha za pande zote, upande mtamu na upande mchungu. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru Mungu, mwaka umeisha salama. Harakati zinaendelea.
By the way, watu huwa na mipango pale ambapo wanafunga mwaka na kufungua mwaka. Kwa mwaka 2023 binafsi kama Jimmy Mnyampaa, kazi kama kazi ya muziki, umefanya kipi na mwaka uliofunga kinamna gani?
2023 ni mwaka ambao nimefanya kolabo nyingi kubwa kuliko miaka yote. Yes, mpaka sasa hivi nafikiri kolabo ambazo zimebahatika kusikika ni kolabo ya Uwezo nilofanya na ngoma ya Uwezo ambayo nimefanya na Mansuli pamoja na Boblim. Yes, so ile ni kolabo kubwa ambayo niliruhusu ikaenda. Tukiachilia mbali before ni ngoma kabla hii nani Uwezo, kulikuwa kuna ngoma ilikuwa inaitwa Champion ambayo nilifanya na Wiseman. Yenyewe pia ilienda poa sana. So hizi ngoma ambazo niliziachia mbili mwishoni mwa mwaka hapa, kuanzia katikati ya mwaka kuja mwisho wa mwaka, ni ngoma ambazo zimefungua milango zaidi na kuwa ni kolabu kubwa. Ingawa nina kolabu nyingine kubwa zaidi ambazo bado sijazifungulia, na hizo nilisubiri 2024, kwa maana Januari hii nakuja na album nzima. So kwenye ile album ndo nitatumia fursa hiyo pia ku release na kuzielezea hizo project kubwa, kwa maana tukiachilia na Mansuri, na ngoma nimefanya na Jela Rhymes, na ngoma nimefanya na Pima Wenge. So ninazo kolabo kubwa nyingi tu ambazo zitasikika kwenye albamu ambayo naiachia Januari.
2023 ulikuwa ni mwaka ambao tumeshuhudia album nyingi, EP kwa wasanii wengi wanafanya game la Bongo Flava. Kwa Jimmy Mnyampaa ulikuwa kimya kwenye album. Binafsi unaona kwamba zile album ambazo walikuwa wanazitoa EP zimewasogeza mahali wale ambao walikuwa wanazitoa, ama wewe kwako uliona vipi?
Sijaona impact za EP watu walizotoa kiukweli. Kwa sababu sijaona utofauti wa wao kutoa single na kutoa EP, na waona wakiwa kwenye daraja lile lile. Kwa hivyo sijaona impact za watu waliotoa nani EP sijui nini, bado sijaona.
By the way, unafanya game la hip hop na 2023 ngoma nyingi sana za hip hop tumezipokea. Kwako wewe ningetamani kupata hata hapo Wasanii watatu ama kazi tatu kali ambazo kwa mwaka 2023 umezikubali.
Kutoka Chuga, kutoka au Tanzania kwa ujumla?
Hem, tuende Tanzania kwa ujumla.
Ngoma tatu, kuna Disaster. Disaster ameachia ngoma juzi kati hapa, jina limenitoka kidogo. Amemshirikisha nani? Kamshirikisha huyu jamaa wa Mombasa.
Oh, Prezo.
No, kuna jamaa wa Mombasa huyu bana.
Naiboy.
Bana. Majina yanatoka. Ndio latest ya Disaster. Nafikiri ndio inaweza kuwa ngoma mojawapo. Ngoma nyingine ni Rapture. Kuna ngoma inaitwa Fungua. Hiyo nafikiri shout out pia kwa Fido. Fido ameweza pia ku challenge mziki wa Tanzania. So Fido pia naweza nikamweka pale.
2023 bana, tulishuhudia maneno mengi sana hasa kwa wasanii wengi wa mikoani kutokana na tuzo ambazo zilitolewa na Baraza la Muziki Tanzania, na wengi walikuwa na complain kwamba kama vile kuna figisu figisu zinafanyika kwa wasanii wa hip hop kupata nafasi zao. Kwa 2024 tutegemee kuona labda zile category hasa kwenye muziki wa hip hop tukiona majina mapya?
2024 nashindwa kujizungumzia kuwa sehemu ya artist ambao atakuwepo kwenye category kwa sababu nina kitu ambacho nataka nikiweke wazi soon ambacho ndo kinaweza kunipa ukakasi. Tukiachana hivyo pia mimi naona bado artist ni wale wale. Yaani shida ni mainstream, sijui ni media nini, yani zimewashikilia wasanii wao wale wale. Kwa kuna vipaji vipya vipo ambao vina deserve kuchukua tuzo, lakini watu hawapewi nafasi. Kwa wanasema mwenye kisu kikali ndo anayekula nyama. Kwa hivyo mimi nafikiri competition inabakiaga kwa artist wale wale tu tuliowazoea. Kwa hiyo sitegemei kuona kitu kipya au maajabu mapya kwenye tuzo.
Kwenye ngoma yako Uwezo pamoja na Mansuri ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri na video tumeiona pia. Ukaribu unao na Mansuri before project ama project ndio iliyokutanisha pamoja na Mansuri?
Ni project ilitukutanisha. Nafikiri mimi ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia Mansuri muda mrefu sana, na ni artist ambaye nakubali uwezo wake. Na siku ambayo nafanya project na Mansuri tulikutana Noisemaker. Unajua Mansuri alikuja Chuga, alikuwa anafanya project na Fido. Kwa hivyo unajua kama mtu una uwezo huwa hauhitaji kujieleza sana. Kwa hiyo nilikutana na Mansuri pia tukaongea, nikampa idea yangu akaielewa. Na bahati mbaya ilikuwa ni siku ambayo Mansuri anatakiwa asafiri asubuhi. Kwa na siku hiyo ili tufanye project, changamoto ikawepo ya kutokuwa na umeme, ilikuwa jioni na Mansuri anatakiwa asafiri asubuhi. So ilinilazimu kuzungumza naye tuone tunavyoweza kuahirisha safari ili aondoke hata mchana au jioni. So Mansuri alikubaliana na mimi na respect kwake sana, ni heshima tu. Yeah, kwa hiyo alikubaliana mimi, akanipa muda wake. Asubuhi tukakutana studio, kasikiliza idea, kasikiliza beats. Kasikia, na uzuri ni kwamba mimi nilikuwa nimeweka verse yangu kabla yeye akiwa njiani kuja studio. Kwa kuja alivyosikia na verse yangu, yeah, uwezo uliongea. Na mwisho wa siku nikamwambia Mansuri, kwa sababu project yenyewe ndio hiyo inaitwa Uwezo, basi onyesha nawe uwezo. Na Bob Limo alivyosikia mizuka ilivyomkaa sehemu yake, ikatokea pia chorus kama ile. So naheshimu sana mchango wa Mansuri na Bob Limo, na moja kati ya collab ambao na uhakika hata kama asiposema, collab ambayo amefanya Chuga Mansuri amekubali ni Uwezo. Yeah.
By the way, umeongea kuhusiana na list ya wasanii ambao kwa mwaka 2023 wamefanya vizuri na nimemsikia umetaja Fido Vato. Fido watu wengi ambao hawamfahamu wana comment tofauti tofauti kwake, lakini wewe naamini ni mmoja kati ya watu ambao ni wa karibu na umekaa naye kwa muda fulani. Unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho Fido ana utofauti na wasanii wengine?
Fido ni fighter. Alafu unajua Fido yuko serious. Nikijaribu kuangalia artist walioko Arusha, mtu ambaye anapambania game sana ya Chuga kwa sasa hivi ni Fido. Sio kwamba artist wengine wapambane, ila inaonyesha kwamba Fido Ana hasira sana na muziki na ana hasira sana ya kuipeperusha Chuga TZ. Kwa hiyo Fido ni artist ambaye ana deserve kuitwa au kupewa heshima yake kwa muda huu. Yeah.
Nimeona umetaja wasanii ambao kwako 2023 wamefanya vizuri na umemention Fido Vato. Mwaka jana tulifanya naye interview na moja kati ya kitu ambacho alikizungumzia ni kwamba kama akifanikiwa kugombea ubunge na akashinda, basi moja kati ya hoja ambazo atazipeleka bungeni ni kuruhusu zao la bangi liweze kupitishwa ama biashara ya bangi iweze kupitishwa. Kwako hii unaiongelea vipi?
Haifai. Haifai. Hatuwezi kuruhusu bangi mzee. Hivi tu zinavutwa kwa kificho, lakini watu wamecorrupt, vichwa vimepata moto. Sasa leo kiruhusu moshi zinatembea barabarani, wafikiri itakuwaje? Itakuwa mna maelewano hapa mjini. Kwa hiyo siafiki, siungi mkono na sitamani itokee. Haifai kabisa. Na watu vichwa vinapata moto kwa bangi ya kujificha. Ukiruhusu bangi hadharani, tutatengeza taifa la baya ambalo tunaweza kuja kulaumiana mbeleni na kuja kufuta makosa inaweza ikawa ngumu tena, tukabaki na majuto tu. Yeah.
Lakini yeye aliongelea katika engo ya biashara kwamba ni moja kati ya zao ambalo kwa nchi zingine tunaona kwamba inalipa vizuri kwenye biashara.
Kwenye biashara kwa maana ya unamuuzia nani? Unauzia famasia, unauzia serikali labda ikatengeneze madawa ya hospitali au vipi? Kwa sababu shida inaanzia hapo. Utakaporuhusu tu kwanza biashara, kumbuka umeshafungulia milango. Umeelewa? Yoyote utakayemkamata atakwambia anaenda kufanya biashara hii, kumbe anafanya biashara kinyume. Yaani bangi isiruhusiwe, isiruhusiwe mzee, tutapoteza kizazi, tutaharibu generation.
A-Town tumebarikiwa ma queen ambao wanafanya poa kwenye game, kuna kina Zedward, Diparato, lakini last year pia kulikuwa na complain mtandaoni kwamba who is the queen of Chuga? Kwa sababu kulikuwa na upinzani kama Mimi Mars anajiita Chuga Queen, lakini pia Diparato naye anatumia Chuga Queen. Wewe unahisi upi hapo anastahili kuvaa crown ya Chuga Queen?
Chuga Queen, Chuga Queen wananipa utata, maana naona wanafanana tu uwezo kiukweli. Mimi Mars pamoja na kwamba sio rapa, lakini nikijaribu kuangalia daraja lao, ingekuwa Vanessa Mdee yupo kwenye game ningesema Vimani tumpe.
Kwa kuna moja hapo. Chuga Queen. Huyu hapa Diparato, huyu hapa Mimi Mars. Kwako wewe unadondoka wapi?
Mimi Mars yuko mbali. Mimi Mars yuko mbali, anajulikana zaidi na amefanya kolabo kubwa zaidi kuliko Dipa. Ingawa kwenye vipaji vyao mimi naona vipaji vinaendana, isipokuwa tofauti zao, huyu labda ana rap, huyu anaimba. Lakini nitampa Mimi Mars. Yeah.
Walimpiga maneno sana Diparato kwamba ile tuzo ya msanii bora wa dancehall kama haimuhusu hivi wala yani kama vile amependelewa.
Kesi hiyo. Hilo nalikosea ufafanuzi, ila kama amepewa amepewa tu.
Wewe unahisi alistahili ile tuzo?
Hivi alikuwa anagombea na nani?
Sikumbuki vile.
Akina Zedi?
Hakuwepo Zedi hadi pale nilimuona Trix.
Alikuwepo Trix? Ila kwa wakati ule mimi ningempa Trix. Kama ningepewa nafasi ya kumchagua anayestahili kuchukua tuzo, ningempa Trix kwa wakati ule.
Kwa wakati huu?
Kwa wakati huu pagumu. Ila kuna mdogo wangu Zedi Wadi amepambana sana na huu muziki na uwezo anao. Na wishi kama kuna kitu angekipata cha kumpa morali, cha kumpa matumaini mapya. Japo ukimweka Trix, Dipa, Zedi, mimi sioni pale wa kumvunja moyo wala kufanyaje, isipokuwa wanapambania muziki wa Chuga. Na kuna nani pia Black Queen. Yeah. Naona vipaji vya wadada ambao natamani kama ningewafunga kwenye cycle moja hivi, afu niwaambie nendeni kama familia moja. Ila wadudu wasemi wadudu hapana. Ya, mimi na wadudu tofauti. Wadudu
Kwa nini?
wana corruptisha generation. Afu ile sio culture ya Chuga. Afu ile sio sanaa. Sanaa haiko vile. Watu mnashinda town, mnazunguka town, mmevaa viatu tofauti, mguu mmoja lapa, mguu mwingine kiatu. Alafu hiyo style ya kuchana nguo mpaka juu, rafiki yangu, eti nguo imesambaa kama zile pazia zile za nyuzi nyuzi.
Hapana. Tunatengeneza kizazi cha ajabu cha baadaye, kwa sababu sisi wengine ambao tunasherekea au tunafurahi kuwaona akiwa vile, familia zao zinasononeka. Imagine wewe ni mzazi, mtoto wako anatembea vile barabarani, kuna maumivu mzazi anapata. Wanasemaga hivi, kichaa anachekesha akiwa atokei kwenu. Wale familia zao zinaona watoto wetu wadudu, maokoto gani watapata kukidhi mahitaji yao? Nikuulize swali moja, wakina Ngwea, kuna maartist walikuwa na vipaji kama wakina Ngwea hapa Bongo? Walikuwa wakina Ngwea wana vipaji na walikuwa wamewekeza kweli kwenye muziki na vitu walikuwa wanafanya ni serious, lakini walishia kufa. Wakina Godzilla, Langa, watu walishia kupata ma stress. Stress zilikuja kwa sababu gani? Kipaji wanachoonyesha na maokoto ni vitu tofauti. Leo hii kuna artist wengi ambao tunawajua, hatuwezi kuwataja, walishakuwa level za juu sana nchi, majina yao yalikuwa yanatajika. Ukifika sehemu ukitaja fulani, watu wakwambia hey, fulani hey, ni star, ni mtu maarufu, si ndio? Lakini bado maokoto hayakuwatosha wao kukidhi mahitaji yao.
Umepata nafasi ya kuwashauri ama kuishauri management inayowaongoza wao ama inayowamiliki, unaweza ukawaambia wabadilishe nini ama waboreshe nini haswa ili tuweze kuona kazi zinafanyika?
Kitu cha kuwashauri mimi ningewaambia tu waache ujinga, waangalie maisha. Kwa maana gani? Kuna vitu vingi vya kufanya kwenye sanaa. Sio lazima kuvaa suruali ambayo labda imechanika mpaka kwenye mapaja alafu imebaki kamba kamba tu na shati hivyo, yani sio hiyo, sio sanaa. Kwa sababu sometimes unajua na kaga town hivi alafu unamchora mtu anakuja, unamwona kwa mbali anadundika kama kitenesi, yani anaona burudani. Lakini hawa hawa ambao wao wanahisi wanafurahisha watu, kesho maisha hatuna guarantee. Watu hawana hata bima za afya, umeelewa? Kuna wasanii wakubwa ambao bado walihitaji msaada wa kuchangiwa. Watu wafanye kazi, ile haiwezi kuwasaidia chochote. Tena kama mimi ningekuwa na uwezo au ningekuwa ni kiongozi, ile sanaa vile ningeifungia. Kama BASATA ningekuwa na rungu pale BASATA, wewe hii sio sanaa, toeni ujinga. Kama hamwezi kutafuta sanaa au hamjui jinsi ya kuswitch, kaeni pembeni, fanyeni shughuli nyingine. Kwa sababu mimi sioni wakitengeneza msingi wa maisha yao baadaye eti kwa sanaa ile. Unakutana na mtu afu ujue kwamba ule ni uchizi. Unakutana na mtu kavaa kiatu kimoja kobasi, kiatu kimoja buti, upande mmoja kaptula, upande mmoja suruali, alafu anakuambia hiyo kiatu kainunua $200. Hivi anajua $200 au bangi zinaongea? Bangi za mafichoni, kwa sababu kuna bangi grade 1 alafu kuna bangi zile za vijana wamecorrupt. Alafu sisi sometimes unakuta tunamsikia kabisa mtu anaongea, hii shati umeona? Shati upande mmoja iko nusu, upande mwingine ndefu hivi. Imechanwa. Alafu mtu anakuambia hii nimenunua $50. Watu wanacheka, wanafurahia. Hivyo nafikiri ukiwa mzazi wa yule mtoto anaongea vile unaweza kucheka? Kuna namna, yani kuna tufike hatua Chuga sio ile. Chuga zamani watu walikuwa smart kwenye akili. Wanafanya sanaa na wako smart kwenye akili, pamoja na kwamba alikuwa tunaweza tukaona utamaduni wa Chuga ulikuwa ni wa mnyonyo na Travolta na koti kubwa, boshori, si ndio? Lakini pia watu walikuwa smart. Ya, kwa ilikuwa ni kodi tu zile za mavazi ndo ziko vile, lakini sio hizi za sasa hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi na wewe Murano na Bwana Mudi na mtazamaji mwingine tunataka tujitahidi kukomboa kizazi cha Chuga. Tunapoelekea miaka 10 mbele, Chuga itakuwa ni mbaya. Itakuwa ni mbaya. Watu wamefika hatua, si unaona sasa hivi watu wanazika kwa mikono. Wadudu wanazika kwa mikono.
Hii yani ukiangalia kizazi cha kina Dangote, wakina Dangote ndo hawa sasa. Hawa hawa wadudu ambao sasa hivi wajifanya oh Dangote sijui hivi na vile, Dangote tungemkidaka sijui. Dangote pia ukiangalia ni matokeo ya generation hii ya wadudu. Kwa sababu Dangote ni generation hii. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunapocheka nao hawa tunaendelea kuwapa umaarufu, ni sawa na tunawapigia mbwa miluzi, tunawapoteza. Yaani sisi tunavyoshangilia wadudu eti wanafanya ujinga, sisi tunashangilia ni tunapiga miluzi, tunampoteza mbwa mwelekeo. Kwa mwisho wa siku tutajikuta kwamba mbwa wenyewe ameingia chaka. Alafu baadaye tutaanza kulia, tutaanza kunyoshana vidole wenyewe, kwa sababu kuna mahali itafika itakuwa ni mbaya, itakuwa ni mbaya. Hii Chuga ilishakuaga pisi hapa katikati, lakini angalia Chuga 2023 kuja 24, visu vimetembea, watu wamekula sana mabeto, matukio ya mauaji yamekuwa mengi, afu manyang'au wamekuwa wengi, hawa watoto wa mbwa wamekuwa wengi sana Chuga. Kwa hiyo yani ili Chuga ya kesho iwe ni Geneva of Africa, kama tulivyokuwa tunaita kipindi cha nyuma Geneva of Africa, lazima tuanze kudili na wadudu.
Unahisi tatizo liko wapi? Ni tamaduni zetu ndo zinatupeleka huko ama ni lifestyle ambayo tunaiga?
Vitu vingine ni mitandao nayo inatupoteza. Sometimes mimi huwa naangaliaga tu, naweza nikaona tu posti fulani pap ya wadudu, nikipita kwenye comment watu walioko Dar, walioko Mwanza, walioko wapi, yani wanaona Chuga kama kanchi fulani hivi ambacho kuna watu wanaishi kama wako peponi. Wanafikiri kwamba sisi tulioko Chuga tuna enjoy kuona generation hii. Sasa wale wanavyokuwa na comment kwa wingi, sawa, na baadhi ya watu walioko Chuga wanapoanza kusapoti kwamba hii ndio Chuga, Chuga ni kanchi chetu, sijui nini, umeelewa? Ndio tunafanya generation wengine ambao kizazi kipya kinakuja kinapona, mbona hawa watu kwenye mitandao wanakubalika, wanakuwa maarufu. Unajua watu wengi wanazuzuka na umaarufu. Kwa kila mtu anatamani kuwa maarufu. Hii kizazi kipya kinachokuja. Kwa yani mtu yote, kijana yote atatamani kwamba na mimi kumbe kuna gepu la kutembelea niwe maarufu. So mwisho wa siku ataingia huku kwenye ujinga, ataacha vitu serious. Alafu baadaye anakuja kushtuka ameshakuwa addicted wa madawa ya kulevya, ameshavurugwa, ameshakanyaga kilomita nyingi bila kuona msingi wowote. Kwa hiyo ndo pale mtu anapopata stress kwamba future yangu haoni tena njia ya kutengeneza future yake, ndo anapoamua kujimalizia mazima kwenye nani huko ma drugs, masindano nini hivyo.
Line 8 za kishindo kufungua mwaka 2024, tuende nazo.
Yeah, nakwambia nitakuwa proud kila kona kuitwa Singida boy. Homo hapakuwa fresh ila bado tulienjoy. Wanangu kibao tu wamefia kindai kwenye uvuvi wa samaki wakapoteza uhai. Asante Mungu mpaka leo nipo hai. Nilipotoka kiukweli hapafai. Mateso tangu toto hadi leo nimekuwa. Cha msingi ni uhai, kila hatua dua. Siachi rap hadi siku natusua, kama pumzi silipiki vipi nibane pua. Kuhusu rap wala sikuanza jana, na hizo boom bap huwa na charaza sana, siwezi shindana nao maana nilishashindikana. Bado nawapiga bao hata kama wakiungana, uwezo wao bado upo chini sana. Na wapa stress wanaishia kula plama, kunja sura kama umekula embe beach, sikupi kodi kama wewe ni snitch. Mimi ndo kocha, tukutane kwenye pitch, jezi uvai namba upati na utasugua bench.
E bana, jezi uvai namba upati na utasugua benchi. Kikubwa zaidi na kusihi kuendelea kututizama kupitia YouTube channel yako Mnazi TV. Tufuatilie pia kupitia Instagram account yetu, tunapatikana kama Mnazi TV. TikTok pia ni Mnazi TV. Mimi naitwa Inki Murano. See you next time, tunafungua mwaka kinamna hiyo. Good time.